Mastori ya town yanaendelea. Leo mastori ya town kama unavyojua tena yameangukia kwa mkubwa wanamuita kubwa la maadui, baba wa makiki nini. Basi leo imeangukia kwake. Hii picha kama unavyojionea hapa imezua balaa. Hii picha baada ya kuenea kwenye mitandao kwamba Zari amepiga picha na huyu mwanaume hapa kama unavyojionea, basi Diamond mapovu yamemtoka. Diamond ameongea maneno haya hapa, anasema ndio maana wakati mwingine naonaga bora tu nile na kusepa, maana hawathaminikagi wala kuaminika hawa. Hapa pia anasema kwamba ni yeye anaona bora tu awe kicheche, yani awachezee nini hapa, akimaliza asepe, kwa sababu hawatabiriki kama mwenyewe jinsi alivyosema hapa. Basi picha ndo ikawa imeleta gumzo ambao bado linaendelea mpaka muda huu unavyokusimulia. Kama mnavyojionea kwenye hii picha, watu basi wameongea na wanaendelea kuongea. Kila mtu anasema jamani, hebu oneni hapo. Kama mnavyoona picha imezungushiwa, yani kama vile mjamaa akamkamatia nani, Zari. Kwa hiyo Diamond sijui ndo ka panic ndo vitu gani konda kameposti hii hapa. Kwa hiyo watu wanaanza kushangaa, hey, inakuwaje tena anamposti mama watoto wake nani picha kama hii. Kama mnavyojua haya mambo, kuna wale ambao wanaipenda ikapo na kuna wale ambao hawaipendi. Kwa hiyo wale ambao hawaipendi ni kushangilia, safi sana, tulijua sijui mahusiano haya hayafiki sijui wapi nini nini. Kama mnavyojua wabongo sisi tunapenda kula ubuyu. Kwa hiyo ndo Diamond akawa ameposti picha na imeleta gumzo kubwa sana, na mpaka dakika hii kama ambavyo nimekwisha sema hapo mwanzo, gumzo linaendelea. Kwa hiyo hapa inaonekana kama vile bwana Nasibu roho imemuuma baada ya kuona hivi ni nini, ni kitu gani kinaendelea, mbona Zari vitu kama hivyo. Lakini mkumbuke kwamba hii sehemu nitawaonesha hapo baadaye baba watoto wa Zari wakati bado yuko hai, alikuwa anapenda sana kuja hapa na watoto wake na marafiki zake kuenjoy. Kwa hiyo watu wameiona tena wakawa wameikumbuka hii sehemu kwamba hii sehemu hii sasa alikuwa anapenda kwenda nani baba watoto wake. Kwa ndo kama hivyo. Sasa Zari amekuja akawa amejibu baada ya Isa issue kuwa imewaka. Kwa hiyo kaja akajibu hivi, naombeni hapa mjisomee kama jinsi mnavyoona hapa. Mimi nitawaeleza tu ile kiharaka haraka, lakini nyinyi mnaweza mkajisomea hapa ili muweze kuelewa vizuri. Zari anasema kwamba huyu ni ndugu wa mume wa watoto wake yule, baba watoto wake yule ambaye amefariki, huyu ni ndugu yake. Kwa hiyo wamekutana hii sehemu, walikutana hii sehemu, walikutana hapa yeye pamoja na watoto wake. Kwa hiyo Zari alikutana hapa, na huwezi jua labda huyu akiwa ndugu wa baba yao, kwa hiyo labda aliona aje hapa awe na watoto wamepoteza baba, unajua ile kuwafariji watoto wasijisikie wapweke, labda yeye labda ile kuwaonesha kwamba na yeye yuko pamoja nao kama ndugu wa baba. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo walikutana hapa hii sehemu. Kwa hiyo na Zari anakuambia kwamba picha hiyo ambayo inazagaa hiyo ambayo inasambazwa yeye akiwa na huyu kaka, mke wake ndo aliipiga patamu hapo. Hey! Kwa hiyo sasa anyway, hii sehemu baba watoto wake kama nilivyowaambia, kama unavyojionea hapa kwenye picha, enzi za uhai wake alikuwa anakuja hapa kama unavyojionea kwenye picha, yeye na watoto wake na marafiki zake wanaenjoy. Hebu tazama kipande hiki mjionee vizuri. Basi ndo hivyo kama mlivyojionea hapa, hiyo picha inayosambaa kwamba sijui iwe mkaka kamshika sijui Zari, ni picha ya Zari akiwa na ndugu wa huyu baba watoto wake, na hiyo picha imepigwa na mke wa huyo kaka. Kwa hiyo yeye ndo kawapiga hiyo picha Zari akiwa na huyo kaka. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, maneno maneno ya hapa na pale Ambayo bwana Nasibu ndo kayaanzisha, maana asingetupostia na sisi tusingepata la kuongea. Tazama kipande hiki jana Zari akiwa hiyo sehemu sasa.
Raphael. So relaxing, right?
Kama mlivyojionea hapa, hakuwa peke yake, alikuwa yeye na watoto wake na hao ndugu wa mume wake wa zamani. Ndio hivyo. Tuendelee na story yetu. Hii ni video ya jana, Diamond akiwa na mtoto wake pamoja na Zari, mtamsikia huko nyuma ya pazia. Unaita nyuma ya pazia, akiwa South Africa. Yaani yuko South Africa muda huu tunavyoongea, tunavyowasimulia hii story. Kama mnavyoendelea kutazama hapa, mnajionea wenyewe akiwa South Africa na Zari pamoja na watoto wake. Yaani hii ni kiki. Diamond anakuja kuachia ngoma. Yaani mimi nitakuja mwenyewe hapa, mtakuja mnikumbushe. Anakuja kuachia ngoma hivi karibuni. Kwa hiyo hapa lazima waandae mzinga wa kiki nini, kama sio mwezi huu labda mwezi ujao, miezi mingapi ijayo, lakini kuna ngoma inakuja. Kwa hiyo yani kama maandalizi fulani hivi. Kwa hiyo lazima watengeneze kiki. Hata hapa mnaweza mkatazama, hebu jioneeni wenyewe. Waganda wanajua Kiswahili, wapo ambao wanakijua vizuri kiufasaha, na kuna wengine ambao hawakijui kivile, na mara nyingi yani Kiswahili chao huwa hakijanyooka vizuri. Na Zari Kiswahili chake huwa ni yani ni kizuri, lakini sio kile kile chenyewe kile. Sasa hapa ujitazamieni nyewe wenyewe. Zari ameandika kwamba eti hapa maneno ya Kiswahili anasema kwamba eti mnitolee njaa za ki dash dash, mimi sitamki hilo neno, kwa maisha yangu punda nyinyi. Yaani kwa mtazamo tu wa kawaida Zari hawezi kuongea Kiswahili hiki. Na huwa akiandika Kiswahili chake huwa anachapia chapia, yani huwa ni kile Kiswahili kile cha Kiganda. Anyway, hapa pia kama mnavyoona amekuja amelike comment ya huyu mtu. Yaani yote ni ile kuitia nguvu, yani kiki, ili nyie sisi huku tuseme kwamba hii ni issue ya kweli. Yaani kwa sababu wasipoipamba kiki ikaleta uhalisia, we mwenyewe ukiiona utasema hii sio kweli, huu uongo tu. Kwa lazima ni wakae wasuke, na mzee mwenyewe yupo kule South Africa akiwa na Zari. Kwa hiyo hapo wanakuwa wamekaa pamoja na simu zao hivi, wanasuka mambo afu wanacheka jinsi huku watu tunavyopanic, watu wanavyopanic huku maneno yanawatoka, wengine wanatokanana. Yaani wenyewe wanakaa wanasema likiki letu limetiki. Yaani kwa sababu kuna wasanii wengine wakileta kiki yani huwa zinaboom, yani kiki yani hata ieleweki. Yani kiki imekaa kaa tu kama vile imetengenezwa na mtoto mdogo. Anyway, hii hapa ni story ya jana kwa wale ambao mmepitwa na mastori ya town. Nimewawekea link hapo chini ili muende mkaisikize pia story ya jana. Hebu tazama kipande hiki kwa wale ambao mmepitwa. Bonyezeni hapo chini link ili muende mkaisikilize vizuri story ya hiki kipande hiki.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Bada bada.
Ooh.
Na huyu ndo mzungu wa story ya jana ya huyo msanii wa Diamond. Kama nilivyowaambia, yani hawa ni makiki juu ya makiki. Kwa hiyo nendeni mkaisikilize hii story vizuri, muitazame, muweze kumuona vizuri udada kama mnavyomuona hapa. Dada anaweka pozi zake jamani. Ila jamani ya mapozi, mnaweza mkajikuta midomo imefanana na midomo ya bata. Si kwa pozi hizi jamani udada. Huyu msanii wa Diamond naye ana mambo, ndio hivyo anafuata nyayo za bosi wake. Kama nilivyowaambia ni kiki juu ya kiki. Yaani wanasukaga mambo hao, wakija hapa wenyewe lazima mbro. Kama mnavyoona hapo mwenyewe anamuita timu mke wake tayari. Pose hilo nini? Ndio kama nilivyowaambia story iko hapa tayari, ilikuwa tangia jana. Bonyeza link hapo chini ili uende ukajionee mastori ya town ya jana ya kumhusu huyu mzungu na huyu msanii wa Diamond. Na kama mnavyomuona hapa mwenyewe anamfananisha na Kim Kardashian. Wana mambo hawa, Anakwambia eti inabidi amuelezee vizuri asije akawa na undugu. Soma hapo mwenyewe ujionee vizuri. Kwa hiyo na kama nilivyowaambia jamani, msubscribe. Mimi ndo msimuliaji wenu wa mastori ya town. Unapitwaje sasa na mastori ya town kama haya, mastori kama haya mazito mazito manini? Subscribe. Yaani unaposubscribe, yani wewe kila video inapokuja hapa unapata Notification katika simu yako, katika laptop, vyovyote vile, yani wewe notification lazima ikufikie. Kwa hiyo subscribe. Bye.